Nakupenda.
Moyoni kisa masikini sina jeraha, kisa masikini sina cha.
Hello, mambo. Jamani, ina maana hii sauti ni ngeni masikioni mwako? Basi sawa, Eve anaongea. Ete. Aya bana. But nilikuwa nakuomba kitu Tashi, kama hautojali. Nilikuwa naomba siku ya leo niwe mgeni nyumbani kwako. Na tafadhali naomba iwe ndio. Kweli? Asante.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini, roho yangu.
Una mimba sio?
Hapana dada, mi sina mimba. Na kwa nini unasema hivyo?
Pinki mdogo wangu, hizo dalili ulizonazo ni dalili za mtu mwenye ujauzito. Sasa naomba nithibitishe kwa mdomo wako, ni kweli una mimba?
Kweli dada, najisikia tu vibaya, wala sipo hivyo unavyodhani.
Oh, basi sawa, jiandae tuende hospitalini sasa hivi.
Eh?
Hujanielewa au? Nimesema ingia ndani, jiandae tuende hospitalini.
Karibu sana Doreen. Ufupi, hapo ndo nyumbani kwangu napoishi mimi.
Asante. Pazuri na hongera pia.
Mbona pa kawaida sana. Nilikuwa naomba ujisikie amani sana pindi utapokuwa hapa na ujisikie kama upo nyumbani kwako.
Mbona mapema sana kunikabidhi umiliki katika nyumba yako jamani?
Naelewa kama ni mapema, ila nilikuwa naomba kwako.
Ombi gani tena?
Doreen, haya nitakayosema yanatoka katika moyoni mwangu. Nakupenda tena zaidi ya kukupenda, na nia na lengo langu tuishi kama mke na mume.
Natamani iwe haraka iwezekanavyo.
Nafurahi kusikia hivyo. Asante kwa kuwa furaha katika maisha yangu. Kiufupi nipo tayari kwa chochote utakachotaka.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sawa. Basi tuingie ndani. Afu kitu kingine nilisahau kukwambia kwamba humu ndani naishi na mdogo wangu.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini, roho yangu ikasalimu amri, ukaweka nuru moyoni.
Soon unaweza kumuona.
Ukitembea mimba ya hewa husimama, ukicheka dunia yangu hutulia. Umenifanya mfungwa wa mapenzi, lakini kifungo chenye furaha. Mahaba, moyo wangu kwako umejaa mahaba.
Vipi wewe? Una shida gani?
Yaani dadangu, leo nina furaha. Ujue furaha, yaani toka nizaliwe sijai kupata furaha kama hii.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Ni mapema sana dada yangu, ila usijali, utanielewa tu.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa namuulizia mkaka mmoja hivi, anaitwa Tashi. Natumai hapa ndo anapoishi.
Ndio. Vipi, una miadi naye?
Yeah.
Sawa, karibu ndani.
Nadhani sasa huna tena cha kujitetea. Kila kitu kipo wazi. Sasa naomba uniambie ukweli wako kabla sijamwambia kaka yako.
Hapana dada, usimwambie kaka Zumba.
Haya, naomba uniambie mimba ni ya nani?
Mimba.
Nimekwambia niambie haraka. Hiyo mimba ni ya nani?
Karibu sana Evelyn.
Asante. Na hongera pia. Kwako pazuri.
Asante.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini,
Umekuwa na kichwa chepesi sana, kwa maana maelekezo madogo niliyokupa na umefika bila hata kupotea.
roho yangu ikasalimu amri,
Kawaida mbona. Maelekezo hayo yalikuwa ni rahisi sana na yalikuwa yanaeleweka.
ukaweka nuru moyoni.
Hivyo ilikuwa rahisi kufika bila kukutana na changamoto zozote.
Ukitembea mimba ya hewa husimama.
Sawa. Karibu.
Moyo wangu ulinigusa mara ya kwanza tukonana, tabasamu lako laini,
Tashi, kusema na ukweli, moyo wangu ulikuwa mpweke sana siku ambazo nilikuwa sikuoni.
roho yangu ikasalimu amri,
Muda wote nilipokuwa masomoni, bado akili yangu ilikuwa inafikiria kuhusu wewe.
ukaweka nuru moyoni. Ukitembea
Una maana gani kusema hivyo?
Tashi, wewe ni mtu mzima bwana. Upaswi kufundishwa.
Unataka kufanya nini? Eve, wewe ni mdogo wangu.
Maina? Maina? Eve. Eve.
Vipi mume wangu? Kuna usalama kweli?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Nimemwona akiingia na hali yake hiyo hiyo. Nimejaribu kumsimamisha hata anisikilize.
Basi atakuwa kashakorofishana na watu wake huko. Anyway, tuachane na hayo mume wangu. Vipi sasa kuhusu ile swala nilokuomba?
Ah. Bado nakumbuka mbona mke wangu, na mpaka sasa naendelea kulifanyia kazi. Na muda si mrefu kila kitu kitakaa sawa. Vipi? Mbona upokee hiyo simu?
Ah, nini simu? Hapana mume wangu. Wala haina umuhimu kiivo. Ni rafiki yangu alipanga tutoke. Yule anaishi kule chini bondeni. Na sikuwa na mpango wa kutoka na ndio maana sijampokelea simu.
Hapana. Ulitakiwa kuipokea hiyo simu. Na kama unataka kutoka, wewe nenda tu, nimekuruhusu mke wangu.
Kweli mume wangu?
Ya, unaweza kutoka.
Asante.
Sawa, uwe na siku njema.
Na kwako pia mume wangu.
Asante sana Tashi kwa ukarimu wako. Yaani sura yako, matendo yako hayapishani kabisa. Labda uwe na mambo mengine nisiyojua.
Una masiala wewe? Haya yapi hayo sasa?
No, nimesema tu ila sijamaanisha nilichokisema.
Okay. Ni sawa.
Samahani Tashi. Kuna jambo nilikuwa naomba nikuulize kama hautojali.
Bila shaka.
Unaweza kuuliza.
Una mpenzi?
Kwa nini umefikiria kuniuliza hivyo?
Sio kwa ubaya, ila nilitaka tu kufahamu. Kama unahisi sistahili kufahamu, basi usijali.
Sijamaanisha hivyo, lakini mimi
Basi hata usiendelee.
Kwa nini sasa?
Utanijibu siku nyingine, usijali. Wacha nikuache. Tukionana wakati mwingine tutaongea zaidi.
Hili swala sijalipenda kabisa, na sijajua kwa nini umeamua kufanya hivyo. Unachotakiwa kuelewa, mimi sio aina ya wanaume ambao nakutana nao huko mtaani kwako. Mimi ni level nyingine.
Naelewa mpenzi, na ndio maana nikakuomba msamaha. Na kuahidi haitajirudia tena Abi.
Au sio? Kila rahisi unaongea. Ushaanza kunichukulia kama unanimudu, kisa unanipa hivyo viji 200 vyako vya kunywea supu. Usinichukulie poa.
Jamani baby, naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako. Na kuahidi haitajirudia tena.
Wifi!